Sema kwa Kiingereza wanaita savior, kwa Kifaransa wanaita sauver, ikimaanisha mambo ine kwa wakati mmoja. Inaposema naokoka nakombolewa na dhambi, na Gayo huyu mzee alikuwa amekombolewa na dhambi, alikuwa anaenda mbinguni. Lakini haitoshi tu kuokolewa roho na kisha maisha ingine matatu fei. Kuokoka ni kukombolewa na umaskini. Yesu anasema Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangazia maskini habari njema. Mbingu alijua kama tutaokoka roho na maisha ya kiuchumi tukiwa zero, tutakuwa na matatizo mengi. Hata watu wengi waliachana na maneno ya Mungu kwa sababu waliokoka, lakini wakiwa maskini. Mapenzi ya Mungu, Mungu hataki tuwe maskini. Biblia inasema tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani. Na makanisa yetu ya kiroho sana, unakuta watu wako kiroho, lakini kula shida, kuvaa shida, maisha ya kiuchumi na wapiga chenge ngumu. Sasa mzee Gayo alikuwa ameokoka kiroho, lakini kiuchumi alikuwa down. Na maisha ya tatu tunasema kukombolewa. Kando ya kukombolewa roho, kukombolewa kiuchumi, Mungu anataka tuwe na afya njema. Ninajua kiongozi wa ibada leo alipasha kuwa hapa, lakini amepeleka mtoto yake hospitali. Jinsi ya kuja hapa imeshindikana. Kwa hiyo Mungu anataka kando ya maisha yetu ya kiroho kuwe mzuri, kando ya maisha yetu ya kiuchumi kuwe mzuri, Mungu anataka tuwe na afya njema. Biblia inasema katika Kumbukumbu ya Torati tutakufa tukiwa na nguvu yetu yote. Mtu wa Mungu anahitaji kueneza miaka 60, 70 wakiwa nafikiri bado ana 50 na akiwa na nguvu yake yote. Na maisha ya nne, kuokoka ni kukombolewa na matatizo ya kijamii, kukosa mke, kukosa mume. Ukiwa hauna mke uko mgonjwa, ukiwa hauna mume uko mgonjwa. Na kuna wale wamefanikiwa kuoa na kuolewa, lakini Mungu hataki tu tuoe, Mungu anataka tuwe kwa ndoa ya amani. Sasa Gayo alikuwa amefanikiwa upande mmoja, spiritually hakuwa na shida, aliokoka vizuri, anafunga vizuri, anaomba vizuri, lakini mtume Yohana akaona amwandikie tena barua kwambia, naomba ustawi kwa nyanza zote, ufanikiwe kwa njia yote, kiroho ufanikiwe, kiuchumi ufanikiwe, kiafya ufanikiwe, na kijamii upate pia kufanikiwa kama vile roho yako inafanikiwa. Sasa tukasema tutafanya nini kusudi tufanikiwe? Kwa sababu hata mwaka huu tulisema ni mwaka ya kupanuka. Mapenzi ya Mungu, Mungu anataka tupanuke. Tukasema kusudi mtu aweze kufanikiwa kwa nyanja zote. Kuna watu na wajua wamefanikiwa kipesa, lakini wana matatizo mingi ya kijamii. Najua kuna watu wamefanikiwa kifamilia, wana matatizo mingi ya kiafya, lakini mapenzi ya Mungu, Mungu anataka maisha yetu yote ine iprosper. Maisha yangu ya kiroho ikuwe vizuri, afya yangu ikuwe vizuri, kiuchumi yangu ikuwe vizuri, na kiroho yangu pia iwe vizuri. Tukasema kusudi tuweze kufanikiwa kwa nyanja zote inatuhitaji mambo saba, na tulisoma andiko yetu mama katika kitabu ya Mathayo 17 mstari wake wa 14 mpaka 21. Ndio somo tuko najifunza sana. Tunasema katika kitabu ya Mathayo, Matthew 17 14 to 21. Nasema baba moja alikuwa na mke. Kwa hiyo huyu baba alifanikiwa kuwa na mke, kwa hiyo maisha yake ya kijamii ilikuwa vizuri, na alipooa mke wakafanikiwa kuzaa mtoto. Biblia inasema anayepata mtoto anapata baraka, na hii familia ilikuwa na furaha sana, wana mtoto. Lakini mtoto alipozaliwa, kuanzia utoto, mtoto akasumbuliwa na magonjwa, pepo ya kifafa. Unisikilize, nilikwambia nikiwa daktari, kifafa yote si pepo, hapana. Matatizo ya mishipa hii inasababisha mtu apate magonjwa ya kifafa, lakini shetani, magonjwa yote ya kawaida, shetani pia anaifanya kuwa magonjwa ya kiroho. Kuna malaria ya kawaida na kuna malaria ya kimapepo.
Na ukiwa na malaria yenyewe inatokana na nguvu ya giza, utatembea hospitali zote hautapona, utatibiwa na madaktari wote. Sasa magonjwa ya huyu mtoto kwa watu kawaida waliona ni kifafa, epilepsy, lakini kiukweli chanzo ya tatizo ya kifafa ya huyu mtoto si matatizo ya kawaida. Nikwambia, ukiona mtu iko na shida inatokana na sababu tano, na lazima ujue shida yangu inatokana nini. Tatizo ya kwanza, ukiona mtu iko na shida, aidha inatokana na yeye mwenyewe katika maisha yake, anatembea ovyo ovyo. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, unajikuta unapata shida fulani. Lakini kwambia, ukiona tatizo mtu iko na shida, inaweza kuwezekana wewe una makosa, lakini inaweza kutokana na kule umetoka, familia yako. Na nikwambia kama ni matatizo ya familia, utakuta ni matatizo anko iko nayo, baba mdogo iko nayo, mama mdogo iko nayo, shangazi iko nayo, kaka iko nayo. Ni matatizo iko common katika family. Na ukiwa na matatizo common katika family, elewa hii mambo haitokane na mimi, inatokana na kule nimetoka. Yakwambia sababu ya tatu, ukiona mtu iko na shida, na ndio huyu mtoto alikuwa na shida, majaribu ya shetani. Ayubu alikuwa anaogopa Mungu, Ayubu alikuwa anamtumikia Mungu, lakini shetani akaleta majaribu ya kila aina. Sasa huyu baba na mama walikuwa na ndoa yao vizuri, lakini shetani akaja kuingilia, akaleta pepo ya kifafa. Na kama ilikuwa pepo ya kifafa, kwa walitembea mahospitali yote, walimtibu kwa njia yote, akupona, na madaktari hawakuwa shida, lakini tatizo madaktari hawakuwa wanajua source, chanzo ya kifafa. Kwa sababu sisi madaktari wa dunia tunatibu magonjwa ya aina mbili. Magonjwa ya kwanza tunatibu magonjwa ya kimwili. Magonjwa ya pili tunatibu psychological problem, magonjwa kutokana na kiakili. Mafikari yanaleta answers, yanaleta matatizo kadha wa kadha. Lakini huyu mtoto, madaktari hii ndio ugonjwa mbili wanaona pekee yake. Wanaona magonjwa ya kimwili na wanaona magonjwa ya kiakili. Lakini chanzo ya magonjwa ya huyu mtoto si ya kimwili, chanzo ya magonjwa ya huyu mtoto si magonjwa ya kiakili, lakini magonjwa inatokana na nguvu ya giza. Na ndio ukikutana na daktari mwenye hajaokoka, akishaona na kutibu anatibu, anakataa, kwambia tafuta waganga wa kienyeji, anaona haina picha. Lakini ukikutana na daktari anaokoka, anakwambia tafuta watumishi wa nani? Wa Mungu. Nikakwambia chanzo ya ine ya matatizo, matatizo ya ine, Lazaro alipougua, Yesu akasema ugonjwa wake kusudi jina ya Bwana itukuzwe. Kwa hiyo kuna watu wana shida, lakini matatizo ya jina ya Bwana itukuzwe inakuwa tatizo ngapi? Moja, si mbili. Ukishakuwa na shida mbili inakuwa majaribu au ni wewe mwenyewe. Ayubu kwa sababu ilikuwa majaribu, jaribu ya kwanza, jaribu ya pili, jaribu ya tatu, jaribu ya nne, jaribu ya tano. Lakini kwa Lazaro problem ilikuwa moja tu, alikufa, lakini mwisho akafufuliwa. Na tukasema sababu ya tano ya matatizo ni matatizo ya kawaida. Unalala umeona umeumwa na umbu, ukishaumwa na umbu asubuhi malaria, hapo hakuna shetani, hapo hakuna kitu chochote, ni matatizo ordinary. Na matatizo ya kawaida madaktari wanaweza kushughulikia. Sasa huyu mtoto kwa sababu aliugua kuanzia utoto, wazazi wake walitembea hospitali yote wakiwa wanatafuta tiba, walimtibu kwa kila njia, ikashindikana. Lakini kwa sababu, kwa nini ilishindikana? Kwa sababu alienda kukutana na madaktari wasio sahihi, wenyewe wanafanana na hiyo ugonjwa. Alienda kukutana, alienda hospitali sio sahihi, kwa sababu kila daktari ana kile anasomea. Kama tuseme mimi hapo niletee tatizo magonjwa ubongo, nitafika nitakuangalia, sina jibu, kwa sababu siko mtaalamu. Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa mama, gynecologist doctor. Sasa walienda kwa madaktari wa kila aina ikafeli. Na siku moja huyu baba akapata ripoti, na inaweza kuwezekana leo ni siku yako, kwambia kuna daktari mpya amelipukia. Yesu ni daktari. Yesu yuko na jina 32 na moja ya jina yake anaitwa Jehova Rafa. Hiyo ni lugha ya Kiebrania, maana yake kwa Kiswahili Mungu mponyaji. Daktari Yesu ni bora kupita sisi madaktari wa dunia, kwa sababu madaktari wa dunia ni matabibu, si waponyaji. Lakini daktari Yesu, kando ya kuwa tabibu, yeye anafanya nini? Anapona. Nakwambia uzuri ya daktari Yesu kupita madaktari wote. Sisi madaktari wa dunia tunatibu magonjwa mbili, lakini daktari Yesu. Baba aliposikia kwamba kuna daktari mpya anatibu aina tano, akaona hao madaktari wa mbele wa Waliokuwa wanatibu magonjwa aina mbili wamefeli, acha mpeleke. Na kusema uzuri ya Daktari Yesu kupita madaktari wa dunia. Namba 2, hata yale magonjwa madaktari wa dunia wanatibu, wana magonjwa hawana tiba. Mpaka sasa corona ni magonjwa ya kimwili, haina tiba. Ukimwi ni magonjwa ya kimwili, haina tiba. Ulcers hii tunatibu hii, vidonda ya tumbo. Hata kiisha daktari kukutibu anakuambia usikule pilipili, anakuambia usisikie njaa, kwa hivyo hujapona. Mtu akipona hana condition yote, anarudi kuwa kama before. Lakini ukienda kwa Daktari Yesu, Biblia inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwake kinafanya nini? Inawezekana. Yesu ana tiba ya magonjwa iliyo na tiba, na Yesu ana tiba ya magonjwa isiyo na tiba. Baba aliposikia hivyo akapata motisha ya kupeleka mtoto yake. 3, uzuri wa Daktari Yesu, madaktari wanatibu wagonjwa, madaktari hawatibu maiti. Lakini Lazaro alipougua na alikuwa tajiri, madaktari waliungana kwa teta, kila mtu akaleta ufahamu wake, ikashindikana, na wakampeleka Yesu kaburini. Na baada ya siku 4 ndio daktari wa daktari wa madaktari akatokea. Yesu akaja kumfufua Lazaro. Yesu anatibu mtu anayeugua, na Yesu anatibu mtu anayekufa. Yesu anatibu ndoa inaugua, na Yesu anatibu ndoa imekufa. Yesu anatibu biashara inaugua, na Yesu anatibu biashara inaokufa. Na Biblia inasema baba sasa alipokuja na matumaini makubwa, kwa sababu kuna daktari tofauti kuliko madaktari wote. Biblia inasema alipofika na mtoto yake, kwa bahati mbaya akumkuta Yesu, lakini alikuta watu wawili. Alikuta wanafunzi wa Yesu na alikuta mitume wa Yesu. Na alipofika na mtoto yake mbele ya wanafunzi na mitume, na elewa hapa ni Mathayo tayari 17, lakini ukienda Mathayo 6 tayari wanafunzi walikuwa wamefunzwa somo ya kuomba. Na nakwambia mtu anafundishwa somo ya kuomba, kuna aina 18 ya maombi. Na walipomleta mtoto walifanya aina ya kwanza ya maombi, walifanya aina ya pili ya maombi, walifanya aina ya 5, ya 6 mpaka ya 10, yote maombi ikakataa. Na ingekuwa mimi ningekuambia ilikuwa ni kurudi nyumbani. Na unaweza kuja hapa, kanisa si ya mhubiri, kanisa ni ya Yesu. Na wote tunaenda makanisani, tunaenda kukutana na Yesu. Nakwambia ukisikia mhubiri anakuambia alikuponya, umwite jina yake mganga wa kienyeji. Anayeponya watu ni Yesu peke yake. Yesu, sisi ni vyombo tu tunatumika. Mhubiri aweze kuambia mimi ndio nikuponya. Yesu ndio anaponya. Yesu ndio anabariki. Yesu ndio anakomboa. Sasa walifika Yesu hayupo. Na unaona walifeli. Hakuna mhubiri anaponya mtu. Ukianza kusikia mhubiri anajipiga kifua, yeye alikuombea ukapona, yeye ni mganga wa kienyeji peke yake, hana jina mbili. Sasa Biblia inasema mitume walipomwombea pamoja na wanafunzi, Biblia inasema akupona. Lakini nampenda huyu mtu. Kuna watu wanakuja kanisani mwezi mmoja, wiki mbili, matokeo haiko, wanatoroka. Na inaweza kuwezekana ulikuja bado kumpata Yesu, ulipata wanafunzi. Inaweza kuja, inawezekana umekuja bado ulikutana na mitume, lakini bado hujakutana na nani? Na Yesu. Na kanisani anayeponya, anayekomboa, anayebariki, anayefungua, jina yake mtu ngapi? Moja, Yesu Kristo. Biblia inasema alipata jina kubwa. Jina ya Dr. Frank ni ndogo, kuna majina, jina ya Trump inashinda jina yangu, jina ya Samia inashinda jina yangu, lakini jina ya Yesu alipata jina kubwa kupita majina yote. Haijalishi ni jina gani. Inaweza kuwezekana jina inakusumbua maisha yako ni umaskini, ni jina. Inaweza kuwezekana jina inakusumbua maisha yako ni pepo. Inaweza kuwezekana jina inakusumbua maisha yako ni utasa. Inaweza kuwezekana jina inakusumbua maisha yako ni familia, lakini Yesu ana jina kubwa kupita majina yote. Na Biblia inasema nampenda huyu baba. Tulisema kitu ya kwanza ilimsaidia huyu baba mtoto yake apate kupona ni kwenda mbele ya uwepo wa nani? Wa Yesu.
Kwa sababu hata kama Yesu angekuwa anaponya na yeye asingemleta mtoto mbele ya uwepo wa Yesu, mtoto asingefanya nini? Asingepona. Na alisubiri. Na Yesu alipofika, Biblia inasema akakuta kuna mtafaruku, watu wanabishana, akauliza nini? Baba ya mtoto. Unisikilize, pointi ya kwanza, kama unataka mbingu ustawi, unawiri, ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiuchumi, ufanikiwe kijamii, ufanikiwe kiafya, mbingu inataka uwe mtu na tabia, si mara moja pana, na tabia ya kupatikana katika uwepo wake. Kwa nini Mungu anataka tupatikane kila wakati katika uwepo wake? Angalia, Mungu alikuwa na uwezo ya kukuumba sisimizi, na tukiwa anatembea na viatu na kanyako na stori yako inaishia pale. Mungu alikuwa na uwezo ya kukuumba kuku na twende kwa bucha tukununue na stori. Hakuna mtu alimwambia Mungu kuna mtu iko na shida secret kati yetu, nitataka nione kisha ibada na utaniona kiaina. Shida ni mwanaume katikati yetu sisi wanaume. Kuna ugonjwa mpya kwa sisi wanaume kutokana na vyakula na maisha tunaendelea nayo, tunajikuta wanaume wengi sehemu yetu ya siri haioperate vizuri, lakini kuna wengine inatokana na kazi ya shetani. Sasa katikati yetu sote wapo wanaume, after service utaniona binafsi, utaongea na wewe. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Sasa nasema hivi, narudi. Mungu akaamua kutuumba watu, na kisha Mungu alipokuwa anaumba samaki alisema tuna samaki iwe. Mungu alipokuwa anaumba nyama alisema tuna nyama iwe. Mungu alipokuwa anaumba ndege akasema tuna ndege iwe. Lakini ilipofika siku ya mtu, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, atufanane, na tu asiishie kutufanana, bila sana akuwe kama sisi. Kwa mtu ni Mungu na Mungu ni mtu. Tofauti ya Mungu na mtu ni kitu moja tu. Mtu ana mwili na Mungu ana nini? Na tukitoa tu hii mwili, sisi ni miungu. Na Mungu akachukua vitu vyake vyote aliviumba akaviweka chini ya miguu ya nani? Ya mtu. Sasa tunakuja mbele ya uwepo wake kwa sababu moja, kurecognize, kutambua kwamba alitupenda kupita viumbe vyote. Sasa huyu baba, mara mingi watu wanataka Yesu awaponye, awabariki, awafungue, apanue mipaka yao, waprosper, lakini hawana tabia na mazoea ya kupatikana katika uwepo wa Baba. Ukitaka kitu ya mtu lazima umfuate kwake. Kama unataka cheo kubwa katika hii nchi, lazima uende Ikulu hapa Dar es Salaam. Utaenda utasumbuliwa leo usipate hapo kesho yake, lakini kwa sababu kuna target hata miezi 6. Kuna watu wameng'ang'ana hapa. Nakumbuka kwa nchi yetu wakati Mobutu alikuwa rais, Mobutu alikuwa very complicated. Wakati walikuwa wanatuma mabalozi, balozi anaweza kufanya miaka 3 hajakutana na nani, na rais, lakini anaenda tu, mwambie pita wiki ijayo, anapita kwa sababu anajua akifika kila kitu yake kiko valid, kila kitu yake. Sasa tunapenda Mungu ana kila kitu, yeye ndio daktari wa daktari, yeye ndio bingwa, yeye ndio ana solution. Sasa kama tunataka kupata vitu vyake, anataka kitu ya kwanza tuwe na tabia na mazoea ya kupatikana katika uwepo wake. Na huyu baba aliacha kila kitu akaamua kuja na mtoto wake mbele ya uwepo wa baba. But tukasema namba 2, kisha kuja mbele ya uwepo wa baba. Wakati sasa Yesu alikuja, baba alipomuona Yesu, mnajua ingekuwa sisi watu wale, unajua nimefika hapa nimekukosa, nimekuja na problem, mtoto iko hivi iko hivi hivi hivi, naenda naambia watumishi wako wamuombee, imeshindikana. Lakini huyu baba hakuanza na request. My time. Biblia inasema alipomuona Yesu Akaenda kumwangukia kwa miguu akiwa na shida kwamba tangu mtoto azaliwe, na Biblia inasema mtoto ni baraka. Saa zingine mtoto wako ni kazi yako inaugua, saa zingine mtoto wako ni ndoa yako inaugua, saa zingine mtoto wako ni biashara yako inaugua. Sasa tunapokuja mbele ya, unakuta tunapoenda mbele ya Yesu pahali mara moja tu present, tuoneshe mahitaji yetu.
Huyu mtu hakuanza na kuonesha mahitaji yake. Biblia inasema akashuka chini. Kupiga magoti maana yake ni kusujudu, ni kuabudu. Kitu ya kwanza tunakuja kufanya kanisani, Mungu atafute pesa, Mungu atafute mashamba, Mungu atafute ndege. Biblia inasema mbingu na nchi na kila kitu imejaza mbingu na nchi, yote ni mali ya nani? Ya Mungu.
Lakini Mungu anatafuta peke yake kitu moja.
Biblia inasema Yohana 4:23-24,
Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na nini na kweli. Na huyu baba alipotambua hata kama nina mahitaji, lakini kwa sababu ninakuja mbele ya Yesu, mbele ya Mungu, kitu Mungu anataka kutoka kwa mtu
ni mtu kufanya nini? Kumwabudu. Akashuka. Maana ya kuabudu inamaanisha mambo tatu. Kitu ya kwanza, kupiga magoti mbele ya Bwana kwa heshima. Na nakwambia,
nilipoletwa mara ya kwanza hapa Dar es Salaam, kila makanisa naona kisha ibada watu wananifuata, wanapiga magoti, naambia simama, mimi unipigie magoti mimi? Je, Biblia sasa kila goti haitapigwa mbele ya mhubiri, kila goti itapigwa mbele ya nani? Ya Yesu. Hapana kupiga magoti mbele ya mtu, mbele ya kitu chochote,
kwa heshima ya maneno ya Mungu. Upende usipende, utakuwa umefanya kuabudu. Na amri ya kwanza Biblia inasema tumwabudu Mungu wa pekee. Wakati malaika katika kitabu ya Ufunuo 22,
malaika aliyemuonesha Yohana kitabu ya Ufunuo, Yohana akamuona iko special, na baada ya kumuonesha kila kitu, Yohana akashuka kwa magoti kwake. Na ingekuwa wahubiri wale walikuwa ni rasha kababa kuona kwamba wanatambua na nguvu ya Mungu, lakini Biblia inasema malaika akamuinua. Kama malaika anaweza kuinua mtu asimwabudu, naye ametoka mbinguni,
itakuwaje sisi?
Akamwambia usiniabudu mimi. Kupiga magoti mbele ya mtu kwa heshima ya maneno ya Mungu, upende usipende, umemwabudu. Na tunaita kwa French culte de personnalité, ibada ya kuabudu mtu. Kwambia usiniabudu mimi, umwabudu nani? Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10, Kornelio, Mungu akatumiwa malaika na Mungu akamwambia, maombi yako, sadaka yako imepokelewa, tuma mtu Yopa
ende kumwita Simoni Petro.
Elewa, anayeshuhudia Simoni hapa si wa kanisa, anayeshuhudia Simoni Petro hapa si mitume, anayeshuhudia Simoni Petro hapa si mtu. Mbingu ndiyo inashuhudia kwamba Petro ni mtumishi wa Mungu, na mbingu ndiyo inamwambia Kornelio atume ujumbe kwa Petro,
wamlete Petro. Atapofika kwa Kornelio, atakuja kumwambia mambo imembaki kusudi maisha yake ikuwe sawa. Alikuwa amestawi kwa njia tatu, lakini alikuwa amefeli astawi kwa njia moja. Kimwili alikuwa na afya njema, kiuchumi alikuwa kapteni wa jeshi, kwa hiyo alikuwa na pesa. Kifamilia alikuwa na familia kubwa, lakini hakuwa na stawi kiroho. Angekufa angeenda motoni.
Biblia inasema Petro alipofika, Biblia inasema Kornelio na nyumba yake wote wakaenda mbele ya Petro wakaanguka kwa magoti.
Na ingekuwa leo manabii ilikuwa nikufuatilia rasha kababa,
lakini Biblia inasema Petro akamwinua Kornelio haraka,
akamwambia usiniabudu mimi, mimi ni mtu kama wewe, umwabudu nani? Mungu.
Kwa tunakuja hapa kutambua uwepo kwamba Mungu ni mkubwa. Haijalishi nimesoma, haijalishi nina pesa, haijalishi na kazi, nakuja kusujudu kumwambia wewe ni mkubwa,
mimi ni mdogo. Maana ya kwanza ya kuabudu ni kusujudu. Maana ya pili kuabudu Ni kuinua ukubwa wa Mungu. Hata watu wafanye nini, Mungu anabaki kuwa naye Mungu. Ukiona simu unaheshimu watu, lakini simu hii hata wakati mwingine mitandao inafanya nini? Inakataa. Kama leo mitandao iko nakataa leo, internet tunazo hapa, tunao kwa nyumba, lakini iko inakataa, inagoma. Lakini simu ya mbinguni, mvua ikule isiwe, Biblia inasema Yeremia 33:3, tumuite naye atafanya nini? Ataitika. Simu ya mbinguni inajibu wakati wote. Ukiona Trump anatoka Marekani anaenda katika nchi nyingine, kutokana Marekani ndio super power, ina enemy wengi, security ya Trump ni kali, na ukiona utiheshimu. Wanatembea na ndege mingi, lakini katika hii ndege kuna ndege zinajaza mafuta hewani. Wanaogopa asishuke Amsterdam, wanaogopa asishuke Dubai kwa Waarabu, wanaweza kuhatarisha usalama wa rais. Sasa wakiwa naenda na ndege huku huku, mafuta ikipungua inajaza mafuta kule wakiwa hewani. Ukiona teknoloji kwa kiwango hii, unahitaji kuheshimu wa Marekani. Ukienda hapa poti, shindano ukitupa ndani ya maji inazama, lakini ukienda hapa poti, meli ni chuma kwa chuma, inakuja inabeba magari vyuma kwa vyuma, inaelea. Unaogopa wa Japan, unaogopa wa China, lakini hata watu wafanye hiyo vitu vyote, Mungu anabaki kuwa nani? Mungu. Mungu alipotoa taifa ya Israeli Egypt na akiwa anapeleka Kanaani, walipofika mbele ya bahari ya Shamu, Mungu akajua akitengeneza meli ataitwa Mjapani, akitengeneza boti ataitwa Mchina. Mungu akapasua bahari ya Shamu, Marekani haiwezi. Mungu anabaki kuwa nani? Mungu. Tunakia kumwambia hakuna kama wewe. Trump anapokuja na ndege tunaheshimu security car, lakini Yesu alipokuja kufanya kazi duniani, alipomaliza kufanya kazi, angepanda ndege Air Force One tungemuita rais wa Marekani, Air Force 3 tungemuita rais wa China, Air Force 5 tungemuita rais wa Russia. Lakini Mungu akapanda pole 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 pole. Trump akijaribu kupanda atarudia, Putin akijaribu kuinuka atarudia, Mungu anabaki. Kwa hiyo tunakuja hapa kabla hatujaeleza problem zetu. Najua una problem, najua kuna jambo inakusumbua, lakini kitu ya kwanza inatuleta katika uwepo wa Mungu ni kuja kumwabudu. Na Biblia sasa tunapomwabudu Mungu anashuka katika sifa na nini na kuabudiwa. Nakwambia hata kama hujapeleka request, ukija hapa kabisa na moyo kwamba unakuja kuworship God. Matatizo watu wanaenda kanisani kwa sababu ni mazoea, na ninakataa ile andiko Ibrania vile inatafsiriwa, tukwenda kutana kwa sababu ni mazoea, kwa sababu haina maana, haina sababu, hatuna kitu tunaenda kugeti. Sisi hatukuja hapa mazoea, hapana. Hapa ndio referral ya mwisho kupita referral yote. Problem zote zinapokataa kule, hapa ndio top. Lakini kusudi hapa patushughulikie, kwa sababu hii ni nyumba ya daktari, yeye anaitwa daktari. Hii ni nyumba ya mfalme wa wafalme, yeye ni mfalme, si mfalme tu, mfalme wa wafalme. Yeye, hii ni nyumba ya Bwana wa mabwana, hii ni nyumba ya Mungu wa miungu. Kwa hiyo inajibu mahali inapokataa, inashindikana kwote, ndio watu wanaenda katika nyumba ya Bwana, unaenda katika uwepo wa Mungu. Lakini kama unataka kuget vitu ya uwepo wa Bwana, usifike tu na leo unataka kuvipata. No, kitu ya kwanza, God is businessman. Mungu akiona kama hakuna interest zake anaacha, lakini akiona kuna faida yake anafanya, na faida Mungu anapata. Biblia sasa tunapoabudu, kuabudu kwetu kunapanda katika kiti cha enzi kama chakula ya harufu ya manukato. Mungu anakula kwetu wakati tuna worship, na kuworship ni kusujudu. Na ndio maana tunataka kutengeneza hapa, tuko mwanzo, tunahitaji kuweka hapa carpet safi, tunataka kutengeneza hapa kusudi kusiwe kitu inatuzuia tupige magoti, tushuke mbele yake. Namba 2, kuinua ukubwa yake. Namba 3, maana ya kuabudu, na hiyo inaongelewa katika Revelation chapter 4 8 to 11. Maana ya tatu ya kuabudu, kushukuru Mungu, mwambie asante. God. Utajimbiaje Mungu asante hauna kazi? Angalia, kwa njia yote, kwa hali yote, kwa namna yote, Na sababu ya kumwambia Bwana nini? Asante. Na ndio aina ya kwanza ya maombi. Yesu akiwa mbele ya maiti ya Lazaro, kwa sisi wahubiri, kwa watu tumekomaa, hapo kulihitaji maombi mbili peke yake. Kulihitaji maombi ya imani au maombi ya mamlaka, kumwambia pepo ya mauti na kuamrisha achia. Lakini Yesu hakuanza na hiyo maombi. Sasa akapiga magoti. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu yuko mkubwa na yeye ni nani? Ni mdogo. Mbele hata shida iwe kubwa kiasi gani, mbingu inataka kwanza ushuke. Na baada ya kushuka kwa magoti, kitu ya pili Yesu alifanya, na ni kitu watu wanashinda, lakini matatizo pia kanisa ifundishe watu na kuambia watu maana yake nini. Akainua mikono. Kuinua mikono maana yake nini? Kuna nilipokuwa naombea hapa juzi, nilikuwa na mtu anatia mikono kwa nikamtoa. Kuinua mikono ni kusarenda. Jeshi ya Tanzania inapopigana na jeshi ya Kenya, na kama jeshi ya Tanzania inapiga jeshi ya Kenya, mateka wale wa jeshi ya Kenya, kitu ya kwanza watawaambia wafanye, wamekubali kushindwa. Na sisi tunapokuja mbele ya uwepo wa Mungu, tunapoambia tuinue mikono, kwa hiyo tunaambia Mungu, maisha inatushinda, kazi inatushinda, ndoa inatushinda, kila kitu inatushinda, ndio tunaisarenda, tunampa yeye. Sasa unapoomba unafunga mikono, kwa hiyo unasema maisha yako wewe unaiweza, utaishughulikia wewe mwenyewe. Na angalia, kuna vitu mingi sana ina lose inasababisha tusiprosper, tusikuwe expand. Yesu alipofika kwa kaburi ya Lazaro, the same kama huyu baba alipofika mbele yake, pahali aanze na hitaji, baba akaenda kusujudu, na pahali Yesu aanze na hitaji kusudi amshughulikie Lazaro, yeye kwanza akashuka, iko na worship, akainua, ameonyesha kwamba hii problem imenishinda, iko kwa uwezo wako. Na baada ya kuinua mikono akaomba, akasema, Baba, unisikilize, nakushukuru. Martha na Mariamu wakashangaa, vipi atashukuru? Kwa hiyo Martha na Mariamu wakaona iko accomplice, kwa sababu walimuita amuombea kukubali. Kwa hiyo anashukuru, kwa hivyo alikubali, alikafanya kusudi kaka yao kusudi afanye nini? Akufe. Lakini kwa nini anashukuru Yesu? Kweli Lazaro amekufa mbele. Mbele ya Yesu kuna maiti, kuna mtu amekufa, lakini nyuma ya Yesu ametembea juu ya bahari. Nyuma ya Yesu vipofu wameona. Nyuma ya Yesu viwete wametembea. Nyuma ya Yesu amelisha watu mikate. Nyuma ya Yesu amefanya, na mbele yetu kuna shida inayosimama mbele yetu, lakini tukiangalia nyuma kule Mungu ametutoa mpaka sasa, tuna sababu ya kumwambia Bwana nini? Asante. Wengi tulizaliwa nao warika zetu hawako tena, wamekufa. Wengi tulisoma nao hawana chochote. Wengi tulikuwa nao pamoja hawako chochote. Sasa kama niko hai, nakwambia muujiza kubwa kupita muujiza yote sio hela. Muujiza kubwa kupita muujiza yote sio kuwekwa waziri. Muujiza kubwa kupita muujiza yote si kununua ndege. Muujiza kubwa kupita muujiza yote ni kulala na kuamka. Kwa sababu vitu vyote unavihitaji kwa maisha yako vina maana kama uko hai, na vitu vyote tunaweza kupatia Dar es Salaam yote ikuwe yako ukiwa maiti, haina maana. Kwa hiyo muujiza ya kwanza ndio Biblia inasema katika kitabu ya Mhubiri sura ya 9, Ecclesiastes chapter 7 9, Biblia inasema heri umbwa aliye hai kuliko mfalme mwenye amekufa, hana maana. Sasa ninapolala na ninapoamka, niwe na pesa nisiwe na pesa, nina sababu ya kwenda kumwambia Bwana nini? Asante. Ninapolala na kuamka, niwe na kazi nisiwe na kazi, na sababu ya kwenda kumwambia Bwana nini? Asante. Sasa tuna kila sababu. Number one, kama tunataka kuprosper kwa njia zote, number one, tupatikane katika uwepo wa Mungu. Lakini namba two, kabla hatujataka kuonesha hiyo prosperity yetu jinsi tunataka kufanikiwa, namba two, tu recognize, tutambue
uwepo wako, tumwabudu, ushuke mbele ya uwepo wako, uinue ukubwa wake, mwambie kila amefanya. Watu ngapi tulilala nao wazuri hawako leo, wamekufa.
Watu ngapi? Ukienda dakika hii, enda hospitalini, ndio utaona kabisa una sababu ya kumwambia Bwana nini. Wako unalilia chakula, wale wako hospitalini hawana haja ya chakula, wanalilia uhai. Enda Irani dakika hii, enda Kongo dakika hii, mahali kuna vita kule, watu walilie chakula kule, watu walilie magari, wako unalilia wawe protected, wasife peke yake, wanalilia uhai wao. Biblia inasema na baada ya kumsujudu sasa kuabudu, nasema kama tunataka kuprosper spiritual, kama tunataka kuprosper financial, kama tunataka kuprosper social na health, kuwa na afya njema physical, mambo sawa. Number one, uwe na tabia na mazoea ya kupatikana katika uwepo wa Bwana, kwa sababu unaweza ukimbizana na mbio mingi na kesho Mungu anachukua roho yako. Yasa ile mali yote, hiyo vitu vyote vitabaki kuwa vya nani? Nani? Haina maana. Lazima upatikane mbele ya uwepo wake.
Namba 2, nikisha kupatikana mbele ya uwepo wake nitambue yeye ni nani,
anastahili kuabudiwa.
Namba 3, kisha sasa kumwabudu, ndio huyu baba Biblia inasema akamwambia Yesu mahitaji yake.
Kwa hiyo aliomba.
Na nakwambia katika mifumo ya dunia kuna mifumo mingi watu wanaomba, lakini mara mingi tunahitaji kuomba sawa na neno ya Mungu,
ndio itakuwa na matokeo, kwa sababu Biblia inasema Mungu iko nyuma ya neno yake.
Mungu haiko nyuma za seremoni za church. Mungu iko tu nyuma Kitu chochote kinaweza kufanyikana kanisani, lakini kama kifanane neno ya Mungu,
ya neno yake. Mungu haiko nyuma.
Nikwambia kuomba inamaanisha huyu baba akaeleza vizuri. Nisikilize. Baba alipofika mbele ya Yesu, angalia, alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo kusema rabashakaba randarabakishi shekeberebebebe.
Nakwambia hata Yesu angemzaba makofi.
Lakini akaeleza problem. Akamwambia mimi nilikuja na mtoto wangu na mtoto yangu anasumbuliwa na pepo. Alikuwa kugundua kwa sababu wamejaribu hospitali yote imeshindikana. Mtoto yangu anasumbuliwa na pepo ya kifafa. Nimemleta mbele ya wanafunzi wako, nimemleta mbele ya watumishi wako, wameshindwa.
Sasa nakuomba.
Angalia, kama unataka kumjua Mungu tu, Mungu ni kama mtu, Mungu ni mtu na mtu ni Mungu. Tuseme upate kibali kesho, unaalikwa Ikulu ya Dar es Salaam, una mahitaji yako, una request, unapewa kibali, unaingia mbele ofisi ya rais.
Rais anasema eleza shida zako, unainama dakika moja, dakika mbili, nakwambia utachapwa,
utafungwa. Tena kwa dunia ya sasa yenyewe na usalama, watafikiri wewe uko mtu mbaya. Kuomba ni kusema. Biblia inasema Musa katika kitabu ya Kutoka, Biblia inasema 29 34 29 mpaka 29 na 30, Musa alienda kusema na Mungu siku 40 usiku na nini na mchana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anasema, Musa anasema. Sasa kuomba ni kuongea, na katika kuongea mtu anaongea na sauti kubwa au mtu anaongea na sauti nini ndogo, na wakati wote uko kwa uwepo wa Mungu, sauti yako haitoke,
auombe,
na kama uombe haujibiwi.
Kwa sababu Mathayo 7:7 Mungu ndio anasema ombeni nanyi mtapewa.
Na kuomba maana yake ya pili, nisikilize. Ana akamwambia kuhani ya kanisa, ninamimina moyo wangu.
Kuomba ni kutoa maneno kutoka ndani ya moyo. Kuomba si maneno kutoka kwa akili. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, maisha ya Yesu na maisha ya mitume, hakuna wakati waliomba maneno kutoka kwa akili, walikuwa naomba maneno kutoka ndani yao. Yesu akiwa mbele ya kaburi ya Lazaro hakusema maneno kutoka kwa akili, akisema Baba, nakushukuru, najua kwamba kila siku unafanya nini, unanisikia.
Lakini kusudi hao watu watambue ni maneno yanatoka ndani ya moyo. Sasa madhehebu yetu ikatufundisha maneno kutoka kwa akili.
Sasa twende kuomba Baba yetu uliye juu mbinguni. Na kwamba unaweza kufanya sala Baba yetu mara 100,000, hakuna siku utapata jibu, kwa sababu ni maneno kutoka kwa akili, ni somo. Wanafunzi hawakuambia waoneshwe kuomba, wanafunzi waliambiwa wafundishwe, kila neno ilikuwa na maana yake. Unakuta twende kuomba na kuamkia Mariamu. Acha Mariamu alikufa,
Amepumzika yake. Wewe uko na shida ya ndoa yako, uko na shida ya kazi, omba, sema. Makanisa ya kiroho, twende kuomba, rashaka baba rabababa, mpaka wanasema lugha kutoka mbinguni. Ukimuuliza nani kati yao walienda mbinguni? Hakuna. Kwa Biblia nzima, katika siku ya Pentecost hakuna mtu alisema lugha kutoka mbinguni. Watu waliongea lugha ya duniani. Watu walitoka Spanish, watu walitoka UK, watu walitoka Ugiriki, watu walitoka nani, Warumi. Waisraeli walipanda kwa sherehe ya sikukuu ya mavuno, ndio ilikuwa na wasa, wanatoka nchi mbalimbali. Kuna wale wanajua Kiitaliano, kuna wale wanajua Kigiriki, wanajua Kifaransa, wanajua Kiingereza. Sasa waliporudi kwao, hao wakakuta hao Waisraeli wenyeji wenyewe hawajatokaka nje hata siku moja. Ndio siku ya mavuno ndio ikageuza siku ya Pentecost. Walipojazwa na kubatizwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea lugha ya nchi mbalimbali. Wakashangaa Mwebrania anaongea Kiingereza, wakashangaa, watu wakasikia. Lakini makanisa ya leo ya kiroho hautakuta mtu anaongea lugha ya dunia, wanasema wanaongea lugha ya mbinguni, isipokuwa ni kitu inaitwa tu incantation. Incantation ni kusema kuna wahubiri walichukua nguvu ya giza, walienda kujiuza kwa shetani, na walipoenda kujiuza kwa shetani, kwa hivyo wanajua hawana Mungu. Kitu ya kwanza utajua hawana Mungu, hawahudhurie ibada ya sifa na kuabudu, wako maofisini, kwa sababu wanaenda kuabudu gani? Walishajiuza. Ndio unakuta ibada ya kusifu na kuabudu inakuwa washirika wale wahubiri maarufu wako kwa maofisi, wanaangalia television, wanapiga story. Naangalia Mungu, kitu Mungu anatafuta kwa mtu. Mungu atafute mhubiri, Mungu atafute nabii, Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu. Katika unapokosa ibada ya kuabudu hauna maana. Haijalishi uwe pope, haijalishi uwe mhubiri wa kimataifa, Mungu anataka sote first tumsujudie, tumwabudu. Sasa wale wahubiri kwa sababu wamejiuza kwa shetani, sasa wanaogopa ibada ya kusifu na kuabudu kwa sababu dhamiri inawahukumu, wanaabudu nani? Na wao tayari walijua. Sasa wanapoletwa kitu ya pili wanashindwa kukwepa. Wanapoletwa kuhubiri, lazima wataombea watu huko na neno, lakini swali wanakuwa wanaomba nani? Na wao tayari wamefanya nini? Wamejiuza. Ndio wametuletea vitu inaitwa incantation, lugha ya kishetani, kukuconnect na madhabahu rashaka bebe rebebebebe. Wao unaenda kwa mganga ndio utajua vitu wahubiri wa kisasa. Ukienda kwa mganga sasa, leta kuku anakata, unakuta mganga yuko anasema maneno yenyewe ufanye nini, auelewe, anakuunganisha na madhabahu ya miungu anayotumikia. Sasa kuomba, baba alipoeleza problem, kuomba ni kusema, nasema na sauti ndogo au na sauti kubwa. Namba 2 ni kueleza kutoka maneno kutoka ndani ya moyo. Vitu viko ndani ya moyo wako, haviko ndani ya moyo wako. Vitu viko ndani ya moyo wako, haviko ndani. Sasa tutaposimama kuomba hapa, kila mtu ataomba kwa namna yake, kwa mfumo yake, na kuna wale tayari wameshajua kutengeneza maneno na kuna wale hawajajua kutengeneza maneno, lakini sote Mungu pia kwetu ana sifa ingine. Yeye ni nani? Ni Baba. Na mzazi wote, hata mtoto akuwe na mwaka mmoja, watu wote hawasikie kile anaongea, lakini mzazi anafanya nini? Anasikia. Mbingu inataka useme. Unapokuja hapa, eleza kitu gani, kando ya kuabudu Mungu, kando ya kusifu Mungu, kando ya kutambua ukubwa wa Mungu, lakini kitu gani inasumbua maisha yako? Huyu baba akaeleza. Biblia inasema alipoeleza, lakini namba 4, baba alienda deep, akaanza kueleza chanzo ya matatizo. Akamwambia huyu mtoto hata ni mgonjwa, acha nikuelezee zaidi. Huyu mtoto hakuanza magonjwa leo, tangu mtoto. Na akamwambia huyu mtoto wakati pepo inamshika ya kifafa, inamtupa kwa maji, inamtupa kwa moto na inamfanya kuwa hatari. Kwa kitu gani alikuwa anafanya? Tunasema before deliverance kuna kitu inaitwa auto deliverance, mtu kukubali kujifungua. Wakati unakuja mbele ya uwepo wa Mungu na haujielezi wazi, wakati unakutana na watumishi wa Mungu haujieke wazi. Angalia, magonjwa yote tunaificha mbele ya watu wote, lakini nikiwa mbele ya daktari, hata magonjwa kwa aibu kiasi gani, nitamweleza kwa sababu nataka nifanye nini? Nipone.
Danganya mume wako, danganya mke wako, danganya marafiki yako, danganya mtu, lakini hauwezi kumdanganya daktari. Kwa sababu ukiwa mgonjwa, kama unataka kupona, ukipelekwa katika room inaitwa consultation, sehemu ya kujieleza, utaeleza matatizo yote jinsi ilivyo. Lakini je, una nje huko hauwezi kuelezea mtu, lakini mbele ya daktari unaeleza. Sasa mara mingi watu wanakuja mbele ya Mungu wana siri nyingi, hawako watu wazi, na Biblia inasema anayeficha mambo yake hawezi kustawi. Wana secret nyingi. Tunapokuja mbele ya uwepo wa Mungu au unapokutana na mtumishi wa Mungu, Mungu anataka ujiache wazi. Biblia inasema tukikiri makosa yetu, tukikiri kwamba Yesu ni Bwana, tutaokolewa. Ninapokuwa mbele ya uwepo wa Mungu, namwambia kila kitu, mimi niko hivi, nina shida hii, lakini nilikosea, nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilikuwa hiki, nilifanya kile, nikafanya kile. Mwambie, umweleze, yeye ndio anajua hii mwili alitumba ina udhaifu kiasi gani. Sasa unapojiacha free wazi mbele ya uwepo wa Mungu, unapokuwa unajiacha wazi, ndio uko unafanya hiyo kazi. Kitu yote ya confess haiwezi kukuacha. Jambo yote haujakiri kwa maisha yako haiwezi kukuacha. Lazima uikiri, uieleze, uiambie. Ndio unaona hiyo kitu inafanya nini? Inaacha. Na ndio maana tunaweka na kuwa hapa kila Jumatatu mpaka Ijumaa kwa counseling. Unakuwa kuongea na mtumishi wako, na hapana kuogopa. Mambo yako sitaipeleka kwa mume wako, mambo yako sitaipeleka. Unaongea wewe na Mungu. Kwa sababu nikipeleka mambo yako kwa mke wako haitasaidia, nikipeleka mambo yako kwa mume wako haitasaidia, nikipeleka mambo yako kwa rafiki haitasaidia. Ni Mungu unakuja kujiweka wazi. Huyu baba alikuwa very open, iko nataka kueleza chanzo, haikuanza jana, haikuanza juzi, tangu utoto alipozaliwa tu. Lakini mtoto Biblia sana aipata mtoto anapata baraka, akapata na pepo ya kifafa. Na inawezekana biashara yako kuanzia ulianza ikaleta shida. Nakumbuka Mombasa,